Siamini macho yangu kwa hichi nachokiona, umeuvua utu wangu tena na heshima ndani ya nyumba yangu, maovu nayafanya juu ya kitanda changu, tena na mtu mzima, moyo ni zizima, mwili ni tetema, nifanye nini tena? Sina cha kufanya, tatizo moyo wangu mi umekuzoea, unayofanya mke wangu mi mwenzako nanonea, we mtunza siri zangu leo nje unazitoa, unanionea, unanionea. Oh, kitanzi, kitanzi, oh, kitanzi cha moyo, kitanzi, oh, kitanzi, kitanzi, oh, kitanzi cha moyo, kitanzi.
Habari shemeji.
Salama.
Fresh, uko poa?
Mzima, uko poa?
Niko poa. Umepotea sana shemeji.
Nipo.
Kuona umetoka kufanya shopping nini?
Nimetoka kupeleka viungo vangu hapo kwa fundi vikashone shone, si unajua tena.
Eti?
Mm.
Sawa. Vipi kuhusu ndugu yangu, anaendeleaje? Maana tangu amesafiri hata kwenye simu simpati.
Ni rafiki yako huyo. Kama angekuwa amerudi angekupigia simu. Mpaka sasa hivi unaona hajakutafuta kwenye simu, na leo ukimtafuta hapatikani, basi ujue hajarudi.
Lakini kumbuka wewe ni mkewe, kwa hiyo mimi sio rahisi kupata taarifa zake kama wewe.
Aka, hata pia unaweza ukawa na taarifa kuliko mimi, kwa sababu wewe pia ni mtu wake wa karibu.
Samahani kama nimeuliza vibaya shemeji yangu. Najua kwamba wewe ni mtu wake wa karibu, kwa hiyo taarifa nyingi unazozipata ni tofauti na mimi shemeji.
Taarifa ambazo mimi niko nazo, yuko safarini na bado hajarudi. Na wewe rafiki yake mkubwa tu, inamaanisha kwamba utajua pale ambapo amerudi kwa sababu atakutafuta kwenye simu. Mimi naona tusiendelee tu hapa kuchoshana, nimeshachoka.
Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine. Naomba kutakia safari njema.
Ya mama ya, ya mama ya, yo mama ya, yo mama ya, yalele mama ya, yalele mama ya.
Kumekucha saizi, njaa inaniuma, sielewi.
Mama, kwa ndo umetoka ndani kwa na hasira mkuja kukaa hapa nje unanisubiri nitoke.
Sasa nina uwezo gani wa kukaa ndani na njaa?
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niende kwa Joe kwanza nikajaribu. Anikope chochote nije hapa tukoroge hata uji.
Mimi njaa inaniuma, fanya lolote ili tule. Najua wewe ni mwanaume humu ndani.
Sawa, baadaye.
Ya mama ya, ya mama ya.
Naam, nimeitikia wito wako mdogo wangu. Kuna tatizo gani?
Cha kwanza nimshukuru Mungu, alafu na pia nikushukuru wewe kwa kufika hapa. Haukujali amekuita nani, mdogo ama mkubwa, na imani hata nitachokwambia hapa unaweza kunisikiliza, na hata kama ninachoona unaweza kuniamini.
Kuna tatizo gani?
Hamna tatizo, ama tuseme tatizo lipo. Ondoa pressure na ondoa shaka, na imani mpaka ninapoweza kukwambia wewe, najua unaweza kulisolve tatizo likawa halina shida. Ndio maana nikaona nikufikishie na najua unaweza. Ipo hivi, nilipita nje ya bondeni kule, nilimkuta shemeji akiambatana na dalali, lakini inavyoonekana kama anamuonesha mipaka shemeji yako.
Okay.
Anamuonesha mipaka ile eneo, na kinachoniuma zaidi kwamba mumewe yupo kwenye hali mbaya sana, na alafu yeye anafanya tukio kama lile, hajifikiri wala hawazi, yani sijui nisemeje. Ndio maana tunasema binadamu wengine hawana fadhila.
Kwa unamaanisha alikuwa na mpango wa kuuza shamba, si ndio?
Mpango huo upo kwa maono yangu na ninavyoona pale, huo mpango ni upo, kwa sababu haiwezekani ukamchukua dalali ukamuonyesha shamba ingali shamba si lako.
Na je, dalali unamfahamu?
Hapo kwenye dalali sasa, dalali ni yule yule wa siku zote, hamna dalali zaidi ya mwingine. Kwenda kumchukua umuonyesha shamba ingali alijua.
Una uhakika na unachozungumza?
Ndio maana nilikwambia unaweza kaniamini ama usiniamini.
Nashukuru sana kwa taarifa yako na umeonyesha ushirikiano. Basi nikutoe shaka, nitalifanyia kazi. Asante kwa taarifa yako.
Basi sawa.
Haya, tutaonana kwa wakati mwingine.
Haina shida.
Haya.
Na kama kuna chingine nitakipata, sina haja, nitakwambia.
Ya mama ya, ya mama ya, yo mama ya, ya mama ya, yalele mama ya, yalele mama ya, yelele mama ya, yelele mama ya.
Aha, mheshimiwa.
Karibu.
Asante ndugu yangu. Naona umetulia hapa unapunga punga upepo.
Ya, niko zangu hapa nje.
Aha. Sasa ndugu yangu, kilichonileta hapa mguu mosi mguu pili kwako. Maana haiwezi sio ya jana kaka.
Yaani leo ndo nimeamka hovyo hovyo, hamna hata chochote nyumbani na mke wangu ameanza fujo. Nikasema hapa nitaumbuka, nije kwa ndugu yangu, kama una chochote kitu unisaidie ili niende huko nyumbani mambo yaeleweke kidogo.
Okay, hilo tu.
Ya, ni hilo tu ndugu yangu.
Okay, na umekuja kwa muda mzuri maana nilitaka kutoka. Lakini wala usijali. Hiyo sinatosha.
Inatosha hii. Inatosha kama. Yaani hapo kwanza niseme tu asante maana umenistiri. Sasa hapa mimi nisiwe na maneno mengi, ngoja niwahi nyumbani ili tukachangamshe tumbo.
Okay.
Shukrani kaka. Mungu akuzidishie. Watu kama nyinyi mpo wachache sana.
Oh. Hii dunia ina siri kibao, siri kibao. Oh, wanamiliki mali kupitia damu za wenzao, damu za wenzao. Oh,
Habari yako?
Safi.
Hivi Mwantimi. Samahani bwana Mwantimi. Kikawa tunaishi tu pano kijijini pano, kikawa tumepoteana. Lakini ni kikawa na shida na wako. Muda mrefu sana nakutafuta yani nikikawa sikuoni. Kwa hiyo nikitaka kwanza kuzungumza na wako. Yaani kama kutakuwa na uwezekano uweze kukaa chini yani tutafute muda tukae tuzungumze kidogo, maana kikawa na jambo moyoni mwangu. Unaona, lakini kwa kweli yani siku zote mtafutaji achoki. Ukimwona amechoka basi ujue kabisa kwamba kajipata. Unaona, mimi nikikawa na shida kuzungumza na wako kidogo, nipe muda.
Makayamba, sitotaka na sipendi unifuatilie. Sikupendi. Sijui umenielewa? Mtu akwambia sikupenda tulikuwa uelewe. Wewe ni mtu gani wewe king'ang'a? Sikuhitaji, sikupendi.
Mwantimi, mpe nafasi mwenzio. Au hujui kama ana moyo kama wako? Mpe nafasi tafadhali.
Kweli Mwantimi, mimi kusema kweli yani mimi kikawa na shida na wako sana. Ni sana kweli kweli. Maana nikikawa naishi lakini siwezi kuishi mimi kama mimi yani. Siwezi kuishi bila wewe. Nikikawa na shida na wako yani tukae chini tuzungumze. Sikilize mimi yani. Mimi kikawa na jambo moyoni muno.
Hiyo nafasi ya kukupa sina. Alafu ulivyozaliwa hukuzaliwa na mimi. Kila mtu alizaliwa na mama yake na baba yake. Umekuja kukutana mkubwani.
Moyo nizizima, mwili nitetema, nifanye nini tena? Sina cha kufanya, tatizo moyo wangu mi umekuzoea, unayofanya mke wangu mi mwenzako nanonea.
Simu yako imenistua sana. Vipi, kuna changamoto yoyote?
Ni kweli. Kwa namna ulivyoshtuka wewe, basi mimi nimeshtuka zaidi yako. Ni kuhusu shemeji yetu. Leo asubuhi nimeletewa taarifa kwamba ana mpango wa kuuza lile shamba.
Sasa yaani yule mdada, yaani kale ni kajambazi. Kale kabinti ni kajambazi.
Kaka, yule sio jambazi tu. Yule mwanamke ana roho mbaya sijapata kuona.
Sasa yani mtu afahamu mume wake yuko wapi, hajui anaishi vipi, na stili bado anapata nguvu ya kutaka kuuza shamba.
Hicho ndio kinachoniuma zaidi.
Yaani pamoja na mumeo kupata matatizo, lakini hajali, anajali maslahi yake. Lakini kuna jambo moja nahitaji unisaidie Mr. Salani.
Jambo gani hilo?
Nadhani unatambua sisi ni marafiki wa muda mrefu sana. Nahitaji wewe ndio uwe mnunuzi wa lile shamba.
Ah. Wewe jamaa. Sawa, nilikuahidi nitakusaidia lakini kwa hilo nafikiri nimekuahidi kimakosa. Wewe unatambua fika hali nilokuwa nayo mimi sasa hivi kiuchumi. Nawezaje kupata hizo pesa za kununua shamba ndugu yangu?
Ni kweli Mr. Salani. Natambua fika hali yako. Lakini kaka, inapaswa unisaidie katika hili. Peke yangu siwezi kaka. Ndio maana niko hapa. Nahitaji wewe ndio uwe kama mnunuzi. Lakini pesa mimi nitakupatia.
Aha.
Na wewe utapolishika lile shamba, zile hati utaniletea mimi.
Yaani unamaanisha kwamba mimi nikasimame mnunuzi kivuli tu, alafu baada ya hapo nikuletea hati wewe, si ndio?
Yeah.
Hilo halina shida. Na muda mrefu sana nilikuwa nikitamani kufanya kitu kwa ajili ya mshikaji na mimi nionekane nimemsaidia. Kwenye hili basi acha mimi nifanye katika roho moja. Nafikiri utakuwa ni mchango wangu kwake. Imeisha. Sasa utaratibu utakuwaje? Yaani namna gani mimi naweza kulifikia hilo shamba?
Cha kufanya, nenda kaonane na yule dalali. Alafu muulize kuhusu kiasi cha pesa anachohitaji. Kisha utaniletea majibu.
Ah, mtaani kwetu madalali wako wengi sana. Sasa sijui ni dalali yupi ambaye wewe unamzungumzia.
Sheuzuri.
Aha. Ah. Huyo jamaa nampata. Huyo mshikaji si ndo alinipelekaga kwenye kile chumba cha kule chini bondeni, kile kipindi natafuta chumba kule.
Nadhani ndio yeye.
Ndio huyo huyo. Hamna shida. Yule nahisi pia hata namba yake ninayo. Yeah. Sheuzuri. Yeah. Namba yake ninayo.
Itakuwa vizuri sana.
Hamna shida. Mimi nitazungumza naye, alafu nitakupa mrejesho.
Basi nafikiri kaka, kwa hilo tumeelewana. Fanya hivyo kama nilivyokuambia ili tuweze kumsaidia ndugu yetu.
Hayo limeisha.
Asante sana.
Ah, sawa.
Ya mama ya, ya mama ya, ya mama ya.
Dada. Dada. Samahani.
Mama ya, yalele mama ya.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Ha? Mzima? Kwani mimi kipande hapa?
Asimaanishi wewe kipande, yani uko poa.
Mimi niko poa ndio. Nimeshakujibu hilo.
Sawa, sasa unajua nilivyokuona tu umeshawishi maandamano, moyo wangu umefanya pa. Nikajikuta siwezi kuishi bila wewe.
Kaka muongo wewe. Eti huwezi kuishi bila mimi. Malaya tu.
Jamani, kwani mtu kufikisha hisia zake sehemu sahihi ni kosa?
Kumbe.
Ah, nakupenda.
Sawa, sijakataa. Kama kweli unanipenda, ninahisi njaa. Naomba unipe hata 20,000 hapo nikatafuta chakula nile.
Ah, jamani. Leo leo tu tunakutana leo, unaleta hisia.
Eh? Sio ulisema kwamba huwezi kuishi bila mimi? Mimi nina njaa ndio, na sina hela. Mwanamke ni matunzo. Nataka nione kama unaweza kunitunza au vipi.
Sawa basi, hamna shida. Mimi 20,000 sina, lakini na haka kadogo hapa sijui kama katakufaa.
Sio vibaya, yani chapu kwa pesa ndo kila kitu. Sijui wanaelewa.
Ah, sawa basi, nipatie tena namba yako.
Mimi sina simu. Hii nimefanya kwa azima tu nitembee nayo kama fashion. Kwa hivyo wewe nielekeze sehemu unaokaa, nitakuja kukupitia.
Hapo chini kwa Mzee Pengo.
Kwa Mzee Pengo? Basi sawa, mimi nitakupitia wewe hata usijali.
Haya, sawa.
Hii dunia Ina siri kibao, siri kibao. Oh, wanamiliki mali kupitia damu za wenzao.